Magari yote yanayobeba mizigo kutoka nchi za nje yanategemea bandari ya Dar es Salaam na hasa wilaya ya Temeke. Tunaomba wilaya ya Temeke wajione uwepo wa malori ni neema, ni neema na sio karaha. Imegeuzwa sasa hivi kwa viongozi wa siasa hasa kwa wilaya, mkoa, kuona kama malori kuwepo Dar es Salaam mengi ni karaha, wakati ni neema. Tunachangia kwenye mfuko wa barabara hela nyingi mno kutengeneza hizi barabara, lakini hatuthaminiwi wamiliki wa malori. Anathaminiwa bodaboda, anathaminiwa dereva taxi, anathaminiwa daladala na vituo, lakini hakuna pahala utakapoona pametengenezwa kwa ajili ya mwenye lori kupaki anapokuwa amepata dharura. Hata leo hii nimepata taarifa kwamba kuna magari huko yametolewa vibao, hata kama yuko kwenye foleni ya kwenda kujaza mafuta anatolewa vibao. Sasa ninaomba serikali pamoja na serikali kuu, serikali ya mkoa, serikali ya wilaya ya Temeke waamini kwamba wingi wa malori ni fursa, wingi wa malori ni fursa, sio karaha. Tunaomba tuwe pamoja, tukae pamoja. Vyama vya malori tupo, watuite viongozi, watuambie tunataka wenye malori waweke wapi malori yao, wapite kwa njia ipi, waende kwa utaratibu upi, tukae tupange. Wenye malori ni wasikivu sana, na tufahamu kwamba wanaokuja kuchukua mizigo hapa Dar es Salaam hawana yadi Dar es Salaam, si wote wenye yadi Dar es Salaam. Wenye yadi Dar es Salaam ni wale matajiri wa Dar es Salaam tu. Kwa hiyo tunamzuia anayetoka Mwanza asije kuchukua mzigo hapa bandarini, anayetoka Iringa asije kuchukua mzigo, anayetoka sijui Kigoma asije kuchukua mzigo, na bandari yetu kubwa ni ya Dar es Salaam. Labda waanze kusema meli sasa zitakuja ziende Mwanza, ziende zije Dar es Salaam na zingine ziende Tanga na zingine ziende labda kupunguza hiyo kiu itawezekana, lakini kama mzigo utashusha Dar es Salaam, there is no means, lazima magari yanakuja Dar es Salaam kuja kubeba mizigo. Naomba sana wanasiasa, watawala wetu wa mkoa, wa wilaya, watuite viongozi, sisi ni wasikivu, iwe usiku iwe mchana, iwe Jumapili iwe sikukuu, tutaitika wito ili tuende tukapange logistic ya malori yetu atakaye. Kwamba serikali ishughulikie ni logistic, barabara ya kutoka Dar es Salaam kwa maana ya bandarini kwenda ushoroba wa kati kufika Chalinze ni shida. Kwa hiyo tuko hata hapo kwenye hotuba nimeomba kwamba ikiwezekana tutengenezee barabara za pembeni hata za vumbi za muda mfupi, ili mtu ukitoka hapa uweze kufanya upenetrate haraka kufika Chalinze na baadaye uingie Morogoro, kama mnaenda Burundi uende Burundi kwenda kupita Dodoma, kama mnaenda Zambia uende na Kongo uende. Lakini bado kuna biashara na barabara kutoboa pale Tunduma. Tunduma kunakuwa na queue ndefu sana zaidi ya kilomita 30 sometimes mpaka kilomita 25, 30 mpaka 40, wanakaa mpaka siku 10 mpaka mwezi wako kwenye foleni kwa sababu ya penetration road. Hivyo hivyo magari ni mengi, barabara ni zile zile toka nchi inapata uhuru. Wenyeji wa pale Tunduma wanatumia barabara hizo hizo na sisi tunatumia barabara hizo hizo, na magari yameongezeka mno, toka gari yanatembea 10 kwa siku mpaka sasa hivi magari yanatembea karibu 2000 3,000 kwa siku. Kwa hiyo yani tumetengenezwa hata barabara za muda tu changarawe zitusaidie ili tuweze kufikisha mizigo kwa wakati. Lakini kwenye borders pia kunakuwa mifumo iko vizuri, lakini wazishauri nchi za wenzetu kama Zambia, na wao wana mifumo inayo mechi na sisi. Kama gari yetu inaweza kuskani kwa dakika 2, halafu gari upande mwingine gari kaskani labda kwa nusu saa, ni kazi bure, kwa sababu fozi lazima kutoka na queue tu. Kwa hiyo tuende, kwa sababu tuko kwenye Afrika Mashariki na SADC pamoja, mifumo yetu isomane vizuri. Nafikiri itakuwa ni jambo jema sana.